Na lakini ngoja niseme tu, warudi kwao na waugue, midomo yao ipinde katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu akupe afya njema. CCM oye! Wangapi wanasema watampa Magufuli kura? Nione mkono juu. Ah, mjabeba vizuri. Nikisema Magufuli oye, nataka hapa imwagike. Bado shusha shusha. Mimi ndio mwenyekiti wa mkoa, msiniaibishe. Hata nyie huko mbebe mwinue. Nyie wa kwanza ndio mwinue huko. Kwa sababu nyie tunakwenda kwa nadi. Naona mbunge mmoja ananiambia hujainua. Narudi kwenu huko, subiri. Wangapi wanasema tarehe 28 mwezi wa 10 tutampa Magufuli kura zote na atashinda kwa kishindo? Nione mkono juu. Magufuli oye! Ah, mjafanya vizuri. Nataka akisimama hapa anasema kweli nimekaribishwa. Rais wetu na mgombea ambaye Mungu anakwenda kumfanikisha na kushinda, Magufuli oye! Na wabunge wangu nane wanasema, wangapi wanasema wabunge tutawapa kura wote? Nione mkono juu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, ujisikie huko Mara na mimi nakukaribisha Mara. Na leo umeona nilikwambia nitavunja rekodi, na kwa kweli rekodi. Sasa Watanzania wanakusubiri, wana Mara wanakusubiri, useme nao wasikie unavyosema, kwa sababu wanakupenda na kukaribisha. Karibu sana.
Huyo Simba, Simba dume huyo. Huyo CCM hiyo. Magufuli sauti ya Simba dume. Anasema chote anakiogopa Magufuli baba. Wapinzani wote matumbo joto anagwaya gwaya. Anasema chote anakiogopa Magufuli baba. Wapinzani wote matumbo joto anagwaya gwaya. Huyo Simba, Simba dume huyo. Huyo CCM hiyo. Magufuli sauti ya Simba dume. Anasema chote anakiogopa Magufuli baba. Wapinzani wote matumbo joto anagwaya gwaya. Anasema chote anakiogopa Magufuli baba. Wapinzani wote matumbo joto anagwaya gwaya.
Mara oye! Musoma oye! CCM oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ndugu zangu Wajita bwachamawe, mwaongera mai habari jaika. Kwa wanaume kampirowa chasugu, mwaongera chikaka masika jaji. Kwa Wajaruo yaore angima wochimada. Kwa Wakurya amang'ana mbuya. Kwa Wazanaki amang'ana mazomu. Kwa Wasukuma mlimo la baba na bamayo. Kwa hiyo hapa makabila yote yapo, hata Wahaya agaraireyo mugumire. Hiyo ndiyo Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mara, Mheshimiwa mama yetu mpendwa sana, Mama Maria Nyerere, mama wa taifa hili, waheshimiwa viongozi wengine wote wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya mkoa, wilaya, vijiji, kata hadi nyumba kumi kumi, waheshimiwa viongozi wa serikali mlioko hapa, waheshimiwa sana viongozi wa dini, nawashukuru sana kwa maombi na dua mnazozitoa kwetu. Nitambue pia kuwepo wasanii na waandishi wa habari na wote mliohudhuria katika uwanja huu. Nasema kwa kweli ndugu zangu, makaribisho niliyoanza kuyapata kuanzia jana Nilipoingia mkoa wa Mara mpaka ya leo watu walivyojaa namna hii, asanteni sana. Ukweli sina cha kuwalipa bali kuwatumikia kama mtumishi wenu. Nimefurahi sana sana sana. Mji huu wa Musoma umebadilika sana. Nilipokuwa jana na kuja njiani, nyumba zimesambaa mpaka huko juu. Nyumba nzuri zinapendeza. Yaani unaweza ukaona umeingia kwenye jiji gani. Ndugu zangu wa Musoma, ndugu zangu wa Mara, hongereni, hongereni, hongereni sana. Na hili nalisema kwa dhati kabisa kutoka moyoni kwamba maendeleo mlioyafanya haya ni kutokana na nguvu zenu na kujituma kwenu, kutokana na biashara zenu na juhudi zenu mbalimbali ndizo zimewafanya mji wa Musoma pamoja na mkoa mzima wa Mara uwe na mabadiliko makubwa sana. Mara oye! Kwa hakika leo wana Musoma, kama nilivyosema, mmetia fora. Lakini ndugu zangu wana Musoma na wana Mara, mengi yamezungumzwa na waliotangulia. Lakini ni ukweli pia kwamba katika miaka mitano iliyopita mlinipa dhamana ya kuliongoza taifa hili. Mlinipa jukumu kubwa sana. Lakini nilishirikiana nanyi wote pamoja na Watanzania wote wa vyama vyote katika kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Ninajua yako mengi ambayo yamefanyika, na yamefanyika kwa mapenzi makubwa pia kwa kumtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu pia ndiye aliyetulinda katika kuyafanikisha haya. Yako mengi mengi mengi, na bahati nzuri mengi ya mambo ambayo yamezungumzwa yako kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Kina kurasa 303, lakini kinaeleza yale yote ambayo mimi pamoja na waheshimiwa wabunge mtakaowachagua na waheshimiwa madiwani mtakaowachagua na hasa wale madiwani na wabunge wa CCM tutatakiwa kwenda kuyafanya, kwa sababu ilani ya uchaguzi ndio mkataba mkuu kati ya wale wachaguliwa na wananchi wanaoongozwa. Sisi Chama cha Mapinduzi, mkataba ule tumeuandika katika kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi, ambapo ninaamini wakati wa kampeni kila mmoja ataeleza yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa katika mikoa mbalimbali, katika wilaya mbalimbali, katika vijiji mbalimbali, kwa ajili ya kuleta matumaini mapya na mabadiliko mapya ya kutengeneza Tanzania mpya. Mara oye! Nimepitia baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya. Kuhusu afya, kwanza kabisa ili kuenzi na kutambua mchango aliyoutoa baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa taifa hili, tunaendelea kukamilisha ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo ujenzi ulianza tangu miaka ya 1975 hivi. Kama mnavyofahamu, hospitali hii ilianza kufanya kazi tarehe 31 Agosti mwaka 2020, na nimeambiwa mpaka sasa tayari kuna watoto 31 wamezaliwa, na mmoja wa watoto aliozaliwa siku hiyo aliitwa Julius. Nataka niwahakikishie yale yaliyobaki kwenye hospitali hiyo tutayamaliza. Tulitoa zaidi ya bilioni 15 kwa ajili ya kushughulikia ujenzi huu uliokuwa umesimama kwa miaka zaidi ya 20 na kitu, karibu 30. Aidha, hivi karibuni hospitali hiyo itaanza kutoa huduma za kusafisha figo. Nimeambiwa kinachosubiriwa kwa sasa ni kifaa kimoja tu kiitwacho AVR. Nataka niwahakikishie Kifaa hiki kitakuja mara moja ili figo ziwe zinasafishiwa hapa hapa Musoma badala ya watu kusafirishwa mpaka Dar es Salaam. Musoma oye! Hapa ndipo mahali alipozaliwa baba wa taifa. Mungu alimpanga kwamba mkombozi wa taifa letu azaliwe hapa, na akazaliwa kweli. Mzee huyo akawakusanya Watanzania wote, makabila yote, dini zote, wa rangi zote, makabila tuko zaidi ya 121, akatuweka pamoja. Taifa la Tanzania likazaliwa. Ni lazima tumuenzi. Na ndiyo maana katika utawala wangu, na hili nataka niliseme kwa dhati, katika utawala wangu, Mungu akinijalia, yale yote aliyoyapanga baba wa taifa kuyatimiza, nataka niyatimize yote kwa spidi kubwa sana, lakini pia kuendelea kuenzi mkoa aliyotoka baba wa taifa. Na ndiyo maana Mheshimiwa mbunge ndugu Mathayo ameeleza hapa kwamba tumeshatangaza tenda za kumpata mkandarasi na fedha zipo zaidi ya bilioni 49 kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja wa lami, sio uwanja wa changarawe, wa lami, ili ndege tunazozinunua ziwe zinakuja zinatua hapa. Haiwezekani hata Mama Maria Nyerere anapotaka kuja Dar es Salaam lazima asafirishwe na gari mpaka Mwanza, halafu ndipo akapande ndege kwenda Dar es Salaam. Nataka siku moja au anapanda na ndege hapa hapa, Bombardier itue hapa hapa, iwe bomba kwa wananchi wa Mara na Musoma. Musoma oye! Musoma oye! Na ndiyo maana katika mipango yetu ipo mingi. Mheshimiwa Profesa Muhongo amezungumzia hiyo barabara ambayo tunaanza na kilomita 40 na tumeshaanza kuitengeneza. Amesema kilomita 92. Nataka kuambia na nasema hapa, wakikuchagua Muhongo, wakachagua na madiwani na mkoa mkafunika kwa kuichagua CCM, kilomita 92 hizo tutazitengeneza bila matatizo. Hata watu wa Bunda walijichanganya wenyewe, walijichanganya wenyewe, kwa sababu ilani hii hapa, lengo ni kutengeneza barabara ya kutoka kwa Mheshimiwa Rugora kule Kisorya tukaunganishe na Ukerewe, na pale Kisorya kuna feri zimebaki kilomita kama 70 kuja mpaka Bunda na kwenda kuunganisha na ile barabara inayotoka Makutano kwenda Butiama kwenda Sanzage, sijui Sanzage, na baadaye tunaipasua kwenda mpaka Serengeti. Lakini utawapelekeaje watu wanaokutukana? Hata kama ni malaika utagoma kidogo. Mimi sio malaika, ni binadamu, nina roho na moyo. Na hata ukiwa na chakula kizuri huwezi ukampelekea mtoto wa jirani, utampelekea mtoto wako wa kuzaa kama ana njaa. Huu ni ukweli na ukweli hauwezi ukafichika. Tumejitahidi, lakini saa nyingine kamoyo kwa binadamu kapo. Na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu kuwaomba, jimbo la Mwibara mumchague yule wa CCM ndugu Charles. Ni Charles, si ndio? Pale Bunda mchagueni ndugu Maboto, kwa sababu palikuwa na kampeni wanasema hajui kuongea. Leo si mmemuona hapa.
Miaka 5 iliyopita aliongoza pale Bunda, hatukumrudisha. Mwaka huu akaongoza tena kwenye kura za maoni. Tungepewa adhabu kama tusingemrudisha. Mpeni huyo. Na jana nimefika pale, nimeshatoa ahadi zangu. Tutatengeneza hiyo barabara, tuunganishe na kwa Mheshimiwa Kajege, tukajegeje kule barabara ya lami mpaka kwenye jimbo lake. Haya ndugu zangu, hayawezi yakatushinda, hayawezi yakatushinda. Kule Rorya kuna ndugu Ezekiel ndiye ameongoza kwenye kura za maoni, lakini kule Rorya kuna matatizo ya ukabila. Kuna Wasuba, kuna Wajaruo, kuna Wakuria, kuna Wasimbiti, kuna Wajita na makabila mengine. Tangu tupate uhuru, aliyekuwa mbunge ndugu Airo miaka karibu 15 alikuwa Mjaruo. Aliyefuata alikuwa Mjaruo, nafikiri ni Mabere Marando. Aliyefuata mwingine ndugu Sarungi alikuwa Mjaruo. Aliyefuata aliyemaliza muda wake miaka 10 ndugu Lameki alikuwa Mjaruo, zaidi ya miaka 40 na kitu. Hawa Wasuba wamekaa wanasubiria siku gani wataupata hata ule ubunge. Tuko kwenye mkoa wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anayezuia ukabila. Yeye alikuwa Mzanaki, mke wake ni Msuba. Nasema uongo Mama Maria? Msimbiti, sorry. Hakubagua, aliyakusanya makabila yote ya Tanzania 121 yaishi pamoja. Rorya palikuwa na lugha ya kwamba lazima atakayekuwa mbunge lazima awe Mjaruo. Ikatokea kwa bahati mbaya hata sisi serikali, aliyekuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya alikuwa Mkuria, mkurugenzi Mkuria, ofisa elimu sijui wa nini Mkuria. Tukasema ni lazima tulete balance katika jimbo la Rorya. Na ndiyo maana nikaangalia kwa wakuu wa wilaya, na hili nalisema kwa wazi, nani mkuu wa wilaya Mjaruo? Nikamkuta yuko wilaya ya Chemba, ndugu Odunga Jaduong, mrefu kabisa Jaduong. Nikamhamisha kule nikamleta Rorya. Na ndugu Chacha aliyekuwa DC pale Rorya nikampeleka wilaya ya Chemba. Na kutaka kuteua atakayegombea bunge tukamchukua Msuba ndugu Ezekiel. Tumalize swala la ukabila Rorya. Rorya ina matarafa 4 na yote ni mchanganyiko, makabila yote yako hapo. Hatuwezi tukajenga wilaya moja swala la ukabila wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere ndiye alikozaliwa. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Rorya, najua mnanisikia na nilizungumza na chifu wenu kwenye simu, kamchagueni ndugu Ezekiel. Ezekiel uko wapi? Hebu njoo hapa, sogea hapa. Anaitwa nani? Jafari, si ndio? Haya, njoo hapa Jafari. Mnamuona tu kijana mwenyewe, kwanza mweupe, inawezekana akawa na dada zake kule, watu mkatoa ng'ombe za kutosha. Ni mpole, ana kaupara kama kangu tu. Ninawaomba ndugu zangu wa Rorya, mleteni huyu, mleteni huyu. Na mimi nimepanga katika ziara zangu baada ya uchaguzi ninakuja huko.
Ninakuja Rorya na nitakuja na Raila Odinga kule, tuje tusherehekee vizuri. Naomba mumlete huyu mkuu wa wilaya ni Mjaluo, mbunge awe Msuba, na wengine tutateua teua huko makabila mbalimbali. Ni lazima Rorya tuishi pamoja kama ambavyo tulielekezwa na baba wa taifa. Rorya oye! Haya, rudi baba. Serengeti tulimrudisha yule kijana, tuliamua tumalize migogoro ya pale. Serengeti ni wilaya ambayo kila wagombea ni migogoro, kuanzia kwa wakina Mwita, enzi za wakina Mwita. Tumemleta huyu kijana ambaye ni neutral. Ninaomba ndugu zangu wa Serengeti mkamlete, na ameshaanza na kufanya kazi za kibunge, ameshaniomba na barabara, na mimi Serengeti nimeshafika. Ninakueleza hiyo barabara tutaifikisha Serengeti kwa sababu ni makao makuu ya wilaya. Tarime kuna huyu Mwita Chacha, ni kijana mchapakazi, alipotea miaka, na kwenye maandiko anasema wapo watoto wapotevu. Aliporudi yule mtoto alifukuzwa, alitubwa akachinjiwa na ng'ombe aliyenona. Na mimi aliporudi tukamchinjia ng'ombe aliyenona kwa kumpa unaibu waziri, na amefanya kazi nzuri. Mpeni mkamalize matatizo ya pale, ndugu zangu nawaambia. Hata Tarime mjini tumefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mahali tumepanga mikakati kupitia Chama cha Mapinduzi, Central Committee na NEC kuleta wagombea watakao wafaa kwa ajili ya maendeleo ya kweli katika mkoa huu wa baba wa taifa. Ni lazima pawe na connection kati ya kata, wilaya na serikali kuu. Na connection kubwa ni hawa waheshimiwa wabunge. Mnafahamu miaka ya nyuma nilipokuja hapa, Mathayo aliniomba kwamba nataka hata ile barabara itakapofika Musoma ipanuliwe. Hii barabara haikujipanua yenyewe. Nilipomwangalia Mathayo, kuna connection na mimi ni mbunge wa CCM na mimi ni rais wa CCM. Nikasema sitapanua tu, nitapanua nitaweka na mataa. Jamani, mataa hayapo. Na barabara hii wanapita wote, kwa sababu maendeleo hayana chama. Chadema wanapita humu humu, wengine wametundika bendera zao, ACT wanapita, baskeli zinapita, CCM wanapita. Hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. Na ndiyo maana ndugu zangu wana Musoma, wana Mara, ninawapenda sana, ninawapenda kwa dhati. Ndiyo maana nimekuja hapa kuwaomba kura. Nimekuja kuwaomba kura ili kusudi yale tuliyoyafanya tuyaendeleze zaidi. Mnafahamu, ukiachilia hiyo hospitali niliyoitaja, tumejenga pia hospitali 7 za wilaya: Bunda, Butiama, Musoma, Rorya, Serengeti na Tarime. Ila nasikia zile fedha za wilaya za hapa zilichelewa kutumika. Palikuwa na milioni karibu 200 na kitu, ikabidi zirudishwe kule serikalini. Wanaohusika wamenisikia. Nataka hizo fedha katika bajeti ni lazima zije zishughulikie na hiyo hospitali.
Lakini pia tumejenga vituo vya afya vilivyojengwa ni 8 na zahanati ni 27. Miundombinu yote hii imegharimu shilingi bilioni 25.1 na imesaidia sana kupunguza vifo kwa Watanzania wanaoishi katika maeneo vilivyojengwa huduma hizi. Bilioni hizi zote 25.1 zimetolewa na serikali ya CCM, lakini wanaotibiwa pale ni Watanzania wote. Hii ndiyo dhana halisi ya maana kwamba maendeleo hayana chama, lakini ni lazima pawe na chama ambacho ni imara kitakacholeta hayo maendeleo. Kwenye elimu, ndugu zangu Wanamsoma na Wanamara, tumejenga shule za sekondari 35 na shule za msingi 102 ni katika mkoa huu wa Mara. Pia tumekamilisha maboma ya madarasa 646 na nyumba za walimu 158. Vile vile tumekarabati vyuo vya walimu viwili cha Tarime na Bunda. Ninyi wote ni mashahidi. Lakini pia Tarime Technical College na shule ya sekondari ya Songe Mara pamoja na Tarime pamoja na shule ya msingi Mwisenge. Nilienda pale siku moja wakati tumekuja kufungua mradi wa maji kuweka jiwe la msingi. Nikapitia pale nikakuta shule aliyesoma baba wa taifa imechakaa sana. Nikatoa maagizo kwamba hii shule ianze kukarabatiwa mara moja. Lakini vile vile tumeleta takriban shilingi bilioni 45.6 kwa ajili ya kutoa elimu bila malipo kutoka shule za msingi hadi sekondari. Hizi tumezileta hapa bilioni 49.595. Katika nchi zinazotoa elimu bure, sisi ni miongoni mwa nchi chache sana duniani zinazotoa elimu bure. Hata Ulaya wanalipa. Sisi hapa katika kuwasaidia watoto maskini ili Watanzania wapate elimu yao, tukaamua serikali kuwa tunatenga fedha kwa ajili ya kutoa elimu bure. Yale makusanyo tunayoyapata tunayapeleka kwa ajili ya kusaidia maskini watoto wetu. Tungeweza tukayapeleka kwenye shughuli nyingine, tungeweza tukayapeleka hata kwenda kustarehe Ulaya. Tukasema hizi fedha bilioni 49.595 zinaenda kwa wananchi wa Mara kuwasomesha kuanzia darasa la kwanza hadi sekondari. Na ndiyo maana ndugu zangu Wanamsoma, Wanamara, nimekuja kuomba tena kura. Nisije mkabadilika mkachagua watu wakaja wakaturudishia kuwa tunalipa ada ya shule tena kwa watoto wetu, na wakabaki watoto wetu kwenda kuloa samaki ziwani. Na ndiyo maana wanafunzi wanaosajiliwa darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 1.6 kwa mwaka. Kuhusu maji yameshazungumzwa. Tumetekeleza miradi 38 katika mkoa wa Mara kwa gharama ya shilingi bilioni 68.4, ambapo miradi 17 tayari imekamilika. Miradi mingine inaendelea. Na miradi hiyo mikubwa ya maji iko Sirari, Bunda mjini, manispaa ya Musoma, ambapo nilipokuja kwenye ziara mwaka juzi mradi ule ulikuwa ukisuasua, sasa unaendelea vizuri na mingine mingi. Lakini kutokana na miradi hiyo iliyotekelezwa, huduma ya maji sasa Imeongezeka kutoka asilimia 44.4 hadi asilimia 64.9. Tunataka ifike asilimia 100. Ndiyo maana nimerudi tena na kuomba kura kwenu ndugu zangu wananchi wa Musoma na Mara, lakini pia kuwaombea waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Kuhusu umeme, tumepeleka umeme kwenye vijiji 396 kwa gharama ya takribani shilingi bilioni 105.4. Na yameelezwa mengi hapa. Hata kuweka umeme sasa hivi badala ya kulipa malaki unalipa shilingi 27. Na hivyo tumefanya vijiji 411 katika mkoa huu kufikishiwa umeme. Mkoa wa Mara una vijiji 458. Tumepeleka umeme vijiji 411. Vijiji vyote ni 458. Mnaweza mkajua tumebakiza vijiji 41, 47. Sasa vijiji hivi 47 haviwezi vikatushinda ndugu zangu. Tumeshammeza ng'ombe yote, amebaki mkia. Vijiji 411 vyote tumevipelekea umeme. Ingawaje natambua kuwa katika vijiji vile umeme haujaanza kusambazwa katika maeneo mbalimbali. Tupeni miaka mingine mitano tukafanya maajabu katika swala la umeme. Na hasa kwa kuzingatia kwamba sasa tuna mradi mkubwa wa Nyerere ambao utatoa megawatts zaidi ya 2115 na umeme huo utafika mpaka huko. Na katika nchi nzima katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka umeme katika vijiji 9570. Hatuwezi tukashindwa vijiji 47 vilivyobaki katika mkoa wa Mara. Miundombinu pia tumejenga barabara za lami zenye urefu wa kilomita 283 na changarawe kilomita 1147 pamoja na madaraja makubwa 6: Mto Mara, Kirumi, Chirorwe, Mto Mori na kwenye barabara ya Kiterere Kitenga. Ninyi ni mashahidi watu wa Mara. Hata lile daraja linalounganisha wilaya hii mpaka Serengeti, ninyi wenyewe ni mashahidi. Lakini pia tuna mipango ya kufanya miradi mingine mingi. Miradi yote ambayo ilitekelezwa iligharimu bilioni 171.2. Na barabara hizo kama tulivyotaja ni barabara za ya kwenda Kisorya kilomita 51, Makutano Sanzate kilomita 50, kuna hiyo ya barabara ya Musoma Makoja sehemu ya Kusenyi Suguti na zingine barabara nyingi Nyamswa Bunda ambayo ziko kwenye hatua mbalimbali na tunahakikisha kwamba zitatengenezwa kwa kiwango cha lami. Ili miradi hii yote iweze kukamilika na ahadi zetu yameelezwa kwenye ilani ya uchaguzi humu katika kurasa mbalimbali. Ndiyo maana ndugu zangu tunawaomba tena mtupe nafasi ya miaka mingine mitano twende tukatekeleze yale ambayo tunafikiri tunaweza tukayatengeneza kwa manufaa ya Wanamara na ya Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu zangu, mambo ni mengi. Hata kwenye madini, mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa ambayo ina utajiri mkubwa wa madini. Katika miaka mitano iliyopita tumefanya jitihada kubwa za kukuza sekta hiyo. Tumeimarisha usimamizi ikiwemo kwa kudhibiti utoroshaji wa madini yetu nje ya nchi na pia kutengeneza mazingira bora yaliyowezesha wananchi wetu hususan wachimbaji wadogo kuanza kunufaika nao. Tumefuta baadhi ya kodi ikiwemo kodi ya VAT, kodi ya zuio. Tumeongeza maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo Kwenye mkoa wa Mara tumetoa leseni 675 kwa wachimbaji wadogo wadogo. Tumeanzisha masoko ya madini ambapo kwa mkoa huu wa Mara yapo maeneo ya Musoma, Tarime na Nyamongo. Na pia tumefanikiwa kuanzisha viwanda vya uchenjuaji. Tunataka sekta hii tuiendeleze. Tunataka wachimbaji wadogo wadogo wajisikie wako nyumbani katika kufanya biashara zao. Kutokana na mafanikio haya makubwa, hata uzalishaji mkubwa umeanza kupatikana. Zilizalishwa zaidi ya kilo 9,755 za dhahabu. Lakini katika mwaka 1919-20 zimezalishwa kilo 13,962.1. Kwa wachimbaji wadogo wadogo mwaka 2014-15 walizalisha kilo 122 tu. Lakini mwaka 2019-20 wamezalisha kilo 1480.2. Haya ni mafanikio. Musoma oye! Mara oye! Ndugu zangu, ni mambo mengi ambayo tumeyafanya. Hata katika sekta ya usafirishaji tumekarabati meli 5, lakini tumetengeneza meli nyingine mpya pale Mwanza. Tunataka turudishe utaratibu wa tangu enzi za baba wa taifa. Meli ya Victoria ilikuwa inakuja mpaka Musoma. Tunataka sasa katika kipindi cha miaka 5, baada ya kuzikarabati zile meli na kutengeneza na kununua meli zingine mpya kwa gharama ya zaidi ya bilioni 152, tunataka bandari ya hapa tuimarishe. Meli ya Victoria na meli ya MV Mwanza itakapokamilika, iwe inatoka Kisumu inakuja Musoma, inatoka Musoma inakwenda Kemondo Bukoba, ikishatoka Kemondo inaenda Uganda Jinja, ikishatoka kule inaenda Kisumu, na zingine zinabadilishana, nyingine inakwenda, nyingine inarudi, nyingine inazunguka, nyingine inageuza, ili wananchi wa Musoma na maeneo mengine katika ukanda wa ziwa waweze kufanya biashara. Tunataka Kamongo inayovuliwa hapa Musoma ikaliwe na Wajaruo kule Kisumu. Hiyo ndiyo biashara ya Kitanzania. Tunataka tutengeneze ajira ya kutosha kwa kutumia miundombinu hii tuliyoitengeneza. Tunataka mtu asafiri kutoka hapa Musoma, kesho yake akalale Uganda. Na bahati nzuri ndani ya Afrika Mashariki umoja huo upo. Musoma oye! Kwa hiyo mtu utaingia mle utafanya biashara, mama lishe utafanya biashara, samaki zako za kukaanga utafanya biashara. Hiyo ndiyo dira tunayotaka kuitengeneza kwa manufaa ya Watanzania wote. Ndiyo maana tunaomba ndugu zangu mtuchague. Hata swala la utalii tunataka nalo tuliimarishe zaidi. Ndiyo maana uwanja wa ndege huu tunataka tuupanue, ili ndege ziwe zinakuja zinatua hapa, watalii wanatua hapa, wenye gesti watatengeneza biashara, wenye mali zao watauza, na watalii wanaenda jirani tu hapa, kwa sababu lango zuri lingine la kuingilia kwenye mbuga zetu liko hapa Musoma. Huwezi ukaongeza utalii bila kuwa na ndege. Nchi ambazo zinaongoza utalii katika Afrika ni Morocco pamoja na Misri, lakini zina ndege zao. Kwa hiyo tutakuwa tunawabeba watalii, wanakuja mpaka hapa, wanaenda, wanarudi, wanaenda wanakoenda. Utalii kwa Tanzania umetuzalishia fedha zaidi ya bilioni 4, na utalii ndio umeongoza katika pato kubwa la taifa kutokana na utalii. Na ndiyo maana tunataka mkoa wa Mara nao uwe moja ya saketi ya kufanya utalii, kwa sababu tutakuwa tumetengeneza miundombinu ya kutosha. Barabara zitakuwepo, meli zitakuwepo na ndege zitakuwepo. Musoma oye!
Mara oye! Ndugu zangu, ni mengi ambayo yamo kwenye mipango, mengi sana. Ni vigumu sana kuyataja yote katika mkutano huu, lakini pia ni mengi ambayo yamefafanuliwa humu. Hata swala la bima, sisi Tanzania swala la bima tuko mbele sana, na katika mipango ya baadaye swala la bima tunataka tutoe bima kwa Watanzania wote. Nataka hili niwasomee, na wale watakao kuwa kwenye ilani ya uchaguzi watakwenda kusoma ukurasa wa 136. Inazungumza katika kipengele cha E, kuimarisha mfumo wa bima ya afya nchini ikiwemo mifuko ya bima ya afya ya NHIF na CHF ili kufikia lengo la serikali la kuwa na bima ya afya kwa wananchi wote Tanzania. Liko humu kwenye ilani ya uchaguzi ukurasa 136. Kwa hiyo tunataka mtakapotuchagua miaka mitano mingine, badala ya kuwa na sehemu chache ya watu wanaopata bima, kwa sababu ni lazima uanze na kidogo, baadaye unakipanua. Tumeshaona bima imeleta mafanikio makubwa. Sasa tunataka kuipanua kwa Watanzania wote, na wakati huo tutakuwa na Watanzania zaidi ya milioni 60. Yapo yameandikwa kwenye kitabu hiki cha ilani. Masuala yanayohusu Musoma yako ukurasa wa 21, ukurasa wa 22, yanayohusu Mara ukurasa wa 47, ukurasa wa 52, ukurasa wa 53, ukurasa wa 54, ukurasa wa 55. Ninayataja hivi ili kusudi mtambue na msiseme nayazungumza tu kutoka moyoni. Ukurasa wa 60, ukurasa wa 64. Ukurasa wa 64 kwa mfano inazungumzia juu ya barabara ya Nyamuswa Bunda Kisorya, inazungumzia juu ya barabara ya Makutano Nata Mugumu na sehemu ya Makutano Nata Senzate kilomita 22. Lakini pia inazungumzia ukurasa wa 65 juu ya barabara ya Makutano Nata Mugumu, inazungumzia juu ya barabara ya Musoma Makojo Busekero, na inazungumzia juu ya barabara ya Nata Fort Ikoma kilomita 30, ukurasa wa 66. Inazungumziwa pia ukurasa wa 64, na inazungumziwa pia mkoa wa Mara ukurasa wa 73 na ukurasa wa 74. Inazungumzia juu ya barabara ya Tarime Mugumu, inazungumzia juu ya Makutano Nata Mugumu tena na Nata Fort Ikoma. Mkoa wa Mara pia unazungumzwa ukurasa wa 77. Linazungumzwa hilo daraja la Kirumi. Ukurasa wa 78 nao unazungumza kuhusu mkoa wa Mara. Ukurasa wa 81 unazungumza kuhusu mkoa wa Mara. Na ukurasa wa 82, ukurasa wa 83, hapa panazungumziwa juu ya Musoma Kinesi. Ukurasa wa 85 linasema ujenzi wa gati la majahazi Mwigobero, liko ukurasa wa 85. Panazungumzwa ukurasa wa 86 juu ya ujenzi wa ghala la mizigo, sehemu ya abiria na majengo mengine katika bandari ya Kiamkwikwi na Mwigobero na ujenzi wa bandari ya Musoma ili iweze kuimarika vizuri zaidi.
Yako ukurasa wa 86. Ukurasa wa 87 napo panazungumzwa. Ukurasa wa 89 panazungumzwa kuhusu Mara. Na ukurasa wa 90, ukurasa wa 93 pia panazungumzwa ukarabati wa Linkspan bandari ya Musoma, yuko ukurasa wa 93. Ukurasa wa 94 pia inazungumzia juu ya ujenzi wa meli mpya kubeba mabehewa wagon feri katika ziwa Victoria ambayo yatakuwa yanaenda mpaka Musoma, pamoja na kukamilisha ujenzi wa meli zingine zilizobaki na ujenzi wa boti 5 za uokoaji katika ziwa Victoria pamoja na Tanganyika na ziwa Nyasa, ukarabati mkubwa wa meli ya MV Moja na Serengeti zitakazokuwa zinazunguka katika ukanda wa ziwa na mengine mengi. Ukurasa wa 95 pia unazungumzia kuhusu mkoa wa Mara. Ndugu zangu, naweza nikakesha. Hata madini yamezungumzwa mkoa wa Mara, ukurasa wa 105. Ninaomba wapinzani wetu waandike hizi kurasa halafu wakakisome ilani ya uchaguzi inavyozungumza kuhusu haya. Ukurasa wa 108 pia umezungumza. Yote haya ni kuhusu Mara. Yaani ni mengi, sitaki kuwachosha. Ninachotaka kusema ndugu zangu, tumefanya mengi. Haya niliyoyazungumza hapa ni ya mkoa tu huu wa Mara. Bado hatujazungumza ya Tanzania nzima. Mradi wa treni unaojengwa kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza ni matrilioni ya fedha yanayotumika. Tumeshatangaza tenda kutoka Mwanza kwenda Isaka na baadaye tutaunganisha mpaka Dodoma. Wakati kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro pameshakamilika na kutoka Morogoro kuja Makutopora Dodoma pameshakamilika zaidi ya 35%. Treni ya umeme ambayo zinapatikana tu Ulaya, hasa kwenye maeneo makubwa ya kilomita zote hizo. Mradi wa Nyerere huu una gharimu shilingi trilioni 6.5. Tunafanya haya ili kusudi hata gharama za umeme zishuke chini. Unaweza ukagusa kila mahali. Ukweli tumejitahidi, na ndiyo maana tumekuja tena kuwaeleza ndugu zetu wa Musoma na Watanzania kwa ujumla, mtupe nafasi tena nyingine ya kwenda kulisukuma gurudumu hili la maendeleo kwa ajili ya taifa letu. Sisi tutakuwa watumishi wa Watanzania wote. Ninakushukuru sana Mama Maria Nyerere ulivyoguswa kuja kuniombea kura. Unapombewa kura na mama ambaye anajua mateso aliyoyapata baba wa taifa Mwalimu Nyerere wakati akiomba uhuru wa nchi hii. Umekaa kule, mimi wala sikutaka kukujulisha kama niko Musoma, lakini umeguswa mama, kwa umri wako ulionao. Ni umri wa mama yangu, na nakushukuru wewe unatembea. Mama yangu yuko kitandani kwa zaidi ya miaka 2 akiwa anakula chakula kwa kutumia mipira na hawezi akajigeuza. Siku tulipokutana mara ya mwisho uliniambia maneno mazuri sana Mama Maria Nyerere, kwamba mama yako anateseka na anaumwa kwa makusudi ya Mungu, ili kusudi wengine tupone. Nilikushukuru sana, ulinifariji sana Mama Maria. Leo umeamua kuja hapa kuniombea kura. Ninajua wenzetu wanaotafuta kura hujawahi kuguswa kuja kuwaombea kura. Umeguswa kuja kuniombea kura mimi pamoja na wabunge wa CCM na madiwani wa CCM.
Asante sana mama, ndicho tunaweza kusema hicho. Na Mungu akujalie sana katika maisha yako, hasa kwa kuendelea kukienzi chama cha mme wako. Uzalendo wako ni mkubwa, na bahati nzuri wewe ni muwazi. Hata mwanao alipojaribu kuzungumza kwa muda, kumbe vikaratasi vile ulikuwa unaviona, ukamwambia wewe umekula muda wangu kwa kupewa vikaratasi. Lakini nawapongeza hata watoto wako kwa kudumisha demokrasia ya nchi hii. Waliomba ubunge Butiama kule, mmoja akapata kura 5, mwingine akapata kura 2. Wajumbe jamani, ninyi wajumbe. Wajumbe ni hatari sana. Angekuwa ameomba Chato au ameomba Mtwara au Dar es Salaam, watu wangesema angalau hawa watoto hawawajui. Leo huku huku Butiama alikozaliwa baba wa taifa na akawazaa hawa watoto, mwingine mwaka 60 nafikiri, wakati tunapata madaraka, lakini wajumbe hawakujali. Kura 5, kura, si ndio hivyo? Ulipata kura ngapi wewe Madaraka? Wewe kura 2. Na Makongoro wewe 5, ukamzidi mwenzako kidogo. Lakini wameonyesha demokrasia. Hawakuhama kwenda chama kingine. Hawakulalamika. Ni moyo wa kizalendo sana. Hawakulalamika mahali popote. Ni kama walivyo wengine wagombea pale, waliogombea hapa wakaona nafasi yao bado, nao wameshiriki na wamevaa green vizuri CCM. Hii ndiyo CCM ndugu zangu. Hakuna cha ugomvi, ndiyo demokrasia. Demokrasia iliyoko ndani ya chama chetu ni kubwa mno. Sasa msiende ndugu zangu mkachagua vyama vya majaribio. Mtu alikuwa chama fulani, kesho ameshahamia kule. Na mara nyingi ambao huwa wanahamiaga huko huwa hawashindi. Baadaye huwa wanarudi wanakuja kutubembeleza. Ninawaomba sana wananchi wa mkoa wa Mara, ningetamani sana kuzungukia majimbo yote, lakini itoshe leo kuwaomba ndugu zangu, kawaleteni waheshimiwa wabunge walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kawaleteni madiwani wanaonadiwa na Chama cha Mapinduzi. Na mimi pia mnipe kura za kutosha ili niendelee kuongoza tena katika kipindi cha miaka 5, kwa sababu tuliteseka wote. Kama ni kwenye corona wote tuliteseka, wengine wakatukimbia. Wabunge wa CCM ndio walibaki bungeni. Maana yake hata bajeti ya mwaka huu isingepita. Wabunge wa CCM wakasema kama ni kufa tutafia humu bungeni, lakini lazima tuipitishe bajeti ambayo itawasaidia wananchi. Hata bajeti ya uchaguzi ya bilioni 330 imepitishwa na wabunge wa CCM. Wabunge wa CCM nao wangekimbia, mwaka huu tusingekuwa na uchaguzi. Lakini baada ya kupitishwa hawa wamejiwahiwahi kuja kuomba kura, kwa sababu mwaka huu kama pasingekuwa na uchaguzi tusingetumia haya mabilioni yote, bilioni 330 zingeenda kwenye maendeleo ya watu. Tungejenga hospitali, tungejenga mabarabara, tungejenga mashule, tungepeleka umeme. Lakini ndiyo demokrasia.
Siwezi nikalaumu, lakini waliopitisha hizo fedha bilioni 330 ni hawa wakina Mathayo, waliamua kubaki bungeni. Ndio maana nawaombea tena kula, ndugu zangu. Walioyafanya ni makubwa kwa ajili ya taifa hili. Msiniletee wabunge watakaokuwa wanakimbia bungeni. Hata bajeti ya wapitishi. Ukikimbia bungeni, barabara utapata saa ngapi? Ukikimbia bungeni, maji utayapata saa ngapi? Na ndio maana hata Bunda walikimbia bungeni, barabara tukawapa walioiomba. Ninawaomba ndugu zangu wa Mara, ninawaomba ndugu zangu wa Musoma, ninawaomba wa Tanzania, tumefanya kazi miaka 5, tupeni tena miaka mingine. Baba wa taifa mlimpima kwa miaka 27, akaja Mwinyi mkampima kwa miaka 10, akaja Mkapa mkampima kwa miaka 10, amekuja Mzee Kikwete mmempima kwa miaka 10. Mimi msinipime kwa miaka 5, mtanionea. Nipeni na mimi miaka 10 ili tuendelee na maajabu mengine nitakayoyafanya. Mtanipa hiyo miaka 10 ndugu zangu? Hiyo miaka 5 iliyobaki mtanipa? Wangapi watanipa? Musoma oye! Ninawaomba wa vyama vyote, CCM nipeni kura, Chadema nipeni kura, ACT nipeni kura, NCCR Mageuzi nipeni kura, TLP nipeni kura, UDP nipeni kura, hata wale ambao hawana chama. Tunachohitaji katika Tanzania ni kuitengeneza Tanzania mpya yenye mwelekeo mpya. Nilipopewa Tanzania miaka 5 iliyopita, Tanzania ilikuwa inahesabika ni nchi maskini ya kutupwa. Nimekaa miaka 5 kwa kushirikiana na wabunge wa CCM na watendaji mbalimbali niliowateua, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata, mabalozi na watumishi wengine serikalini ambao wanaitwa ni takataka, si ndio? Majalala. Lakini hayo majalala ndiyo yametusaidia Tanzania kutoka kwenye nchi zilizokuwa zinatambulika maskini kwenda kwenye nchi za uchumi wa kati. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, nipeni tena miaka 5 nikashirikiane na hayo majalala katika kuleta mabadiliko ya nchi yetu kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Nchi hii inatambua juhudi kubwa za watumishi wote serikalini. Hivi karibuni niliajiri madaktari 1000. Tumeajiri watumishi wa afya zaidi ya 14,000. Tumeajiri walimu zaidi ya 18,000. Na juzi tumetangaza tena ajira nyingine mpya. Tumeajiri kwenye sekta mbalimbali. Katika kipindi cha miaka 5 tumeajiri watumishi zaidi ya 61,000. Yale yote yanaitwa majalala. Tumejitahidi katika kusimamia wafanyakazi. Wakati tumeingia, hata pensheni zao za wafanyakazi zilikuwa hazijalipwa. Tumelipa zaidi ya trilioni 1.6. Tukaunganisha hizi pension fund kutoka zilizokuwepo 6 tukaziweka ziwe 2 ili kusudi ziwahudumie vizuri kwa malipo mazuri wafanyakazi. Tumerekebisha ile pay as you earn kutoka 11% mpaka 9%. Tumelipa malimbikizo ya wafanyakazi zaidi ya bilioni 500.
Lengo ni kuhakikisha wafanyakazi wote wa zamani waliopo na wapya waweze kufaidika na kazi zao. Mtu anakuja anasema mbona hamjapandishwa mishahara? Ukishampandisha mtu kutoka daraja fulani kwenda daraja fulani, mshahara wake haubadiliki. Ukishalipa malimbikizo yake ya kwenda likizo na kadhalika zaidi ya bilioni 500, hiyo sio fedha. Ukishampunguzia pay as you earn kutoka 11% mpaka 9%, hujamuongezea mshahara. Swala la kuwadanganya wafanyakazi na waongezea mshahara alafu kesho yake nauli zinapanda, mafuta zinapanda, unga unapanda, kila kitu kinapanda, hivyo vimepitwa na wakati. Lakini nimeshaahidi kwa wafanyakazi kwamba kabla sijamaliza muda wangu nitawapandishia mishahara. Unapopandisha mishahara ni lazima upandishe kwa kuangalia vigezo muhimu vya uchumi wa nchi. Huwezi ukajenga reli kwa gharama ya trilioni 7 ambayo hata wafanyakazi watapanda hiyo reli, ukaacha kujenga reli ambayo italeta uchumi mkubwa, ukasema naipeleka hii kupandisha mishahara. Huwezi ukaacha kujenga vituo vya afya. Tumejenga katika nchi nzima vituo vya afya 487. Wanaotibiwa pale sio wakulima tu na wafanyabiashara, hata wafanyakazi wanatibiwa pale. Kwa hiyo tuliamua hiyo fedha iende kwa kujenga vituo vya afya na dispensary zaidi ya 1000 na kitu, hospitali za wilaya 99 na hospitali za rufaa zaidi ya 3. Hizi hospitali zinawatibu pia wafanyakazi, zinawatibu pia watoto wa wafanyakazi. Tumeamua kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, na mikopo ya chuo kikuu tukaiongeza mpaka bilioni 450 ili mtoto wa maskini naye aweze kupata mkopo atakapokuwa chuo kikuu. Tumetumia trilioni 1.06. Hizi fedha tungeweza tukawadanganya wafanyakazi tukasema tumewaongeza mshahara. Kupanga ni kuchagua. Tuliamua watoto wasome bure kwanza, na watoto wanaosoma bure ni wa wakulima, wa wavuvi, wafugaji, wafanyakazi na kadhalika. Sisi wafanyakazi tunawapenda, na ndiyo maana tunatoa hizi huduma, na ndiyo maana katika ilani ya uchaguzi inazungumzia juu ya masilahi ya wafanyakazi. Ilani hii ya uchaguzi inazungumzia juu ya masilahi ya wavuvi. Ilani hii ya uchaguzi inazungumzia juu ya masilahi ya wakulima. Wakulima tumefuta ada 114 za wakulima, wafugaji na wavuvi. Wafanyabiashara nayo ilani hii inawapenda sana. Na katika awamu iliyopita ya miaka 5 tumesamehe kodi 54 za wafanyabiashara, na tumeandaa kitu kinachoitwa blueprint ya kurahisisha maeneo mazuri ya kufanya biashara kwa mtu yoyote kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Lakini tumewajali pia hata wafanyabiashara wadogo wadogo, mama lishe, machinga na kadhalika. Miaka ya nyuma ukisimama mahali fulani unafukuzwa, ukitembea barabarani bidhaa zako zinakuja kumwagwa na mgambo. Mmeshasahau ndugu zangu. Tukasema sasa hivi wafanyabiashara wadogo wadogo tunawatengenezea utaratibu. Akishalipa 20,000 atafanya biashara mahali popote Tanzania kwa mwaka. Zamani walikuwa wanalipa, unaenda leo unalipa 1,000. Ukienda kwenye kibanda pale siku nyingine kesho unalipa tena 1,000. Ukienda upande mwingine labda siku nyingine unaambiwa 2,000. Akija mgambo unaangalia viazi vyako vitamwagwa. Una mchicha wako unapigwa teke. Siku hizi bado mnapigwa mateke? Hakuna mateke ndani ya serikali ya CCM. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, tukumbuke mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea.
Tusije tukadanganywa na maneno matamu. Lakini Mungu huyu bana ni wa ajabu. Unasema unawapenda wafanyakazi, nitawashughulikia, nitawalipa mishahara, baadaye unawaambia wote wafanyakazi ni manini? Majaralani. Yaani mkuu wangu wa mkoa hapa ni jarara. Ma-DC wote hawa ni majarara. Polisi wote majarara. Wanajeshi wote na madaktari majarara. Makatibu tarafa iji wenye viti wa vijiji wote majarara. Watendaji wa kata wote majarara, nimewaokota huko. Walimu wote majarara, na juzi nimetangaza tena. Ndugu zangu wafanyakazi, mmeyaona mwenyewe kabla hata jua halijacha. Pangeni, jiulizeni mlikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Mpaka uchaguzi utakapoisha tutapewa majina ya kutosha. Uchaguzi sio mwisho wa maisha. Uchaguzi ni process. Tusijenge chuki ya kuwadhalilisha Watanzania wengine ambao baadaye hata tutawahitaji kura zao. Na ndio maana ninawaomba sana wana Mara, wana Musoma, wa Tanzania, tukae tufikirie, na hasa kwa mkoa huu wa Mara ambapo bado picha ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere bado ipo kwetu, kwa sababu tunapomuona Mama Maria Nyerere tunamuona Nyerere ambaye ni mkombozi wa taifa hili. Hata kama tumezaliwa wengine baada ya Nyerere, lakini tukasome hata historia yake. Lakini kama hatutaki kabisa hata kukumbuka, twende hata kwenye kaburi lake. Mara mna historia nzuri, msiharibu historia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ametangulia mbele ya haki, lakini roho na mapenzi yake kwa Tanzania bado yapo. Ametuachia taifa lililo huru, linalojiheshimu, lisilotishwa na mtu yoyote. Na ndiyo maana kwa kutumia principle na philosophy ya baba wa taifa, tulipopata ugonjwa wa corona tukaambiwa wote tujifungie. Nikaanza kuwaza kweli na nikamtanguliza Mungu. Mimi sio mwema sana, lakini nampenda Mungu. Na ndiyo maana tunaambiwa tutaokolewa kwa neema. Na ndiyo maana wazo likanijia kama kiongozi. Baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa haongozwi ongozwi. Na watu wa Musoma huwa mpelekeshwi pelekeshwi. Nasema uongo ndugu zangu? Mjita akisema pai ni pai kweli, au akisema chabaebu. Na mkuli akisema mangana gasarikire ni gasarikire kweli. Nasema uongo ndugu zangu? Tukasema haiwezekani wa Tanzania ambao chakula chao chenyewe wanakitafuta kila siku. Unaondoka asubuhi nyumbani, unaenda mamalishe ukauze, urudi, umenunua na jifi na jisato na kadhalika, unakwenda kuwapelekea nyumbani. Leo ufungiwe nyumbani. Wewe ni mvuvi hapo, unataka kwenda kuvua samaki, uache kwenda kuvua samaki, ufungiwe kwenye nyumba. Halafu ukiwa umefungiwa kwenye nyumba, umefunikwa na mdomo na pua. Unafanyaga biashara yako ya mitumba, hakuna kufanya, fungiwa nyumbani. Wewe ni dereva wa bajaji, hakuna kuendesha, fungiwa nyumbani. Wewe ni dereva wa malori, unapelekaga bidhaa zako Uganda, fungiwa ndani. Wewe una ng'ombe wako, huwezi kwenda kuchunga ng'ombe wafe na wewe uko ndani. Una mashamba yako majaruba ya mpunga, fungiwa ndani, hakuna kutoka.
Una viwanda vinafanya kazi vya jineri, achana navyo, kaa ndani. Una pamba yako, iache, kaa ndani. Wakaita kwa lugha ya kawaida lockdown. Nikasema Watanzania hawa wote milioni 60 wafungiwe ndani, ofisini waache kwenda, hospitali ziache kufanya kazi, miradi ya barabara iache kutengenezwa. Tungekuwa wapi? Wanaotuambia hawa ni wale ambao wamezoea kutoa amri ambazo baba wa taifa alizikataa. Nikasema hii na mimi pai. Nikasema mbona tuna Mungu wetu, Mungu wa mbinguni. Nikawaomba Watanzania wote, viongozi wa dini, mashehe, mapadri, maaskofu, wachungaji na ninyi Watanzania, tukafunga kwa siku 3 na tukaendelea kuomba. Na wakati tukiwa tumefunga palikuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakaendelea kufunga na swala zote wakazifanya. Baadaye tukashukuru. Ni maajabu ya Mungu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, huu ni ushuhuda wa kweli ambao Mungu ametuonyesha sisi wa Tanzania. Hata asiyeamini Mungu basi aamini kwa sababu hakupata korona. Ninyi ni mashahidi ndugu zangu. Nchi nyingine zinateseka. Huwezi ukawalisha Watanzania milioni 60. Kwa hiyo korona, wengine walikuwa nakufa kwa njaa, wengine wanakufa kwa mawazo. Amepata mafua tu yanatoka, ni korona hii nitakufa. Unakufa kweli. Lakini Mungu wetu ametusimamia, na ndiyo maana leo hapa hakuna anayevaa korona. Hatukufunga hata makanisa na misikiti. Sasa kuyafanya haya, msije mkafikiri watu walifurahi wakasema tunataka tuwape mkopo. Sasa mtu anaumwa halafu nampa mkopo wa nini? Simpe bure. Ukishakopa umeshajifunga. Ni biashara. Kusimama kwa ujasiri hivi ni kwa sababu tulilelewa kwa mikono mizuri ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni kwa sababu nafikiri nina moyo percentage kidogo wa watu wa Musoma. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Mara na Musoma, na hili nalirudia kwa muda mrefu, tusije tukadanganywa katika kipindi hiki cha mabadiliko makubwa ya nchi yetu. Tuko njia nzuri. Hata Mwalimu Nyerere ameshawahi kutoa mfano wa vijana waliokuwa wanakwenda kumposa mwanamke mzuri, na huo unarudiwa rudiwa mara nyingi kwenye redio kwamba ukipigiwa kelele ukigeuka unakuwa jiwe. Ni kijana mmoja aliweza kwenda kumpata huyo mwanamke. Sijasema ni mimi, lakini ni sisi wote wagombeaji wa ubunge, wa udiwani, mkitupa tutakwenda kutimiza malengo na haja zilizo kubwa za Watanzania wote. Naomba nimalizie kwa baadhi ya changamoto mlizonazo, na kwa leo nitazungumza tu za hapa Musoma. Changamoto iliyopo Musoma moja ni ya ombi la kukamilisha ujenzi wa barabara ya lami kutoka Musoma mjini hadi Busekera kilomita 92. Hili nimeshasema nimelipokea na nimelikubali kwa sababu hata kwenye kitabu cha ilani ya uchaguzi tunaagizwa hivyo. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 yote inayokuja, kama tutachaguliwa, tutahakikisha hii barabara tunaikamilisha kwa kiwango cha lami. Najua changamoto nyingine ni ya uwanja wa upanuzi wa ndege hapa, ambao nimeshasema tumeshatangaza tenda, Lakini pia kuna fidia kwa wananchi wa Kamnyonge, Bondeni na Nyasho. Tumeshalipa wananchi 37 kati ya 86 na walilipwa zaidi ya bilioni 1.146. Tuliona tuanze kwanza kulipa hawa wakati tukianza angalia kandarasi yaanze. Huwezi ukalipa tu mpaka mwisho kule wakati uwanja labda hautafika huko. Ndio maana tukalipa wale wa mwanzo ambao ni 37 ambao wako kwenye runway. Kwa hiyo kadiri tutakavyokuwa tunahitaji hayo mahitaji ya uwanja na kandarasi atakavyokuwepo, wale wengine waliobaki wala wasiwe na wasiwasi kama eneo hilo hatutalihitaji. Lakini kama eneo hatujalihitaji, sikaa nalo. Kwa nini ung'ang'anie kulipwa wakati na eneo unalo? Kwa sababu mnajua zinalipwa nyingi. Lakini ishu nyingine ni ile ya kutokukamilika kwa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Musoma. Palikuwa na milioni 239 zilibaki, hazikutumika kwa sababu ya ucheleweshaji mpaka zikarudi. Hili lishughulikiwe. Lakini kuna malalamiko ya wananchi kutokana na kutokamilika kwa ujenzi wa stendi kuu ya Bweri. Ujenzi ulianza mwaka 2017 kwa gharama ya bilioni 1.187 chini ya CMG Construction Limited. Nataka kandarasi amalize ujenzi wa stendi hiyo ya Bweri. Na ninataka Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi mfuatilie hilo. Kama tatizo lipo kwa ajili ya malipo, basi malipo yatoke mara moja alipwe. Kama tatizo ni la kandarasi, abanwe mara moja. Huyo kandarasi yuko hapa? Ndio wewe mjumbe wa NEC Mzee Kachuma, hakikisha ile stendi uimalize. Kama kuna madai ya pesa zozote, wewe sema, tutakuletea hizo fedha ili stendi hii iweze kukamilika. Kachuma ni mtu mzuri na ni mjumbe wa NEC, lakini kwenye kazi mimi mzee huwa na banaga tu. Hawajakulipa hata hela, hata shilingi moja. Aha, ngoja. RC, kwa nini hela hamjalipa hata moja? Ulisaini contractor na mkurugenzi? Mkurugenzi wa wilaya. Mkurugenzi wa wilaya yuko hapa? Yuko wapi? Ngoja tumalize malize haya yote. Yuko wapi mkurugenzi? Au DC? Njoo hapa DC ueleze kwa nini hajalipa huyu. Hii hapo mic, eleza.
Mheshimiwa Rais, stendi letu ilianza mwaka 2007. Tukakuta hali yake sio nzuri, nikasema hatuwezi kulipa fedha mpaka marekebisho yafanyike. Ni kwa nia njema tu kwamba hali ya stendi haikuwa nzuri, kwa hiyo ndio maana tulizuia yale malipo mpaka marekebisho yafanyike. Mheshimiwa Rais,
Mmezuia kiasi gani?
tulifanya uhakiki ni kama milioni 600 ambazo tumezuia kulipa.
Sasa kalipeni hizo milioni 600 alafu mfuatilie marekebisho ya wananchi.
Asante Mheshimiwa Rais.
Sawa bana?
Sawa sawa.
Mwambie mkurugenzi ndani ya siku 5. Hapa sasa natumia urahisi, situmie mgombea. Musoma oye! Mara oye! Kwa sababu ni kweli mimi ni mgombea urais, lakini urais haujaisha. Urais wangu utaisha mpaka siku atakapoapishwa rais mwingine. Kwa hiyo hapa natumia rungu la nini? La urais. Au ninafanya vibaya?
Haya, kwa rungu la urais, Mheshimiwa DC, katoe maelekezo kwa mkurugenzi, ndani ya siku 5 hizo milioni 600 zilipwe. Na wewe contractor hakikisha sasa unamaliza stendi ile na stendi iwe nzuri, na mimi baada ya kuchaguliwa nitakuja niifungue hiyo stendi. Tena ninataka mbunge wa Tarime Waitara, njoo hapa. Wewe si ni naibu waziri? Nataka hiyo stendi ikishamalizika katafute hela kwenye TAMISEMI iwekewe na taa ile stendi. Sawa bana? Haya, CCM oye! Jamani, ya urais si nimemaliza. Mengine tutakuja baadaye tutakapomaliza kuchaguliwa. Ndugu zangu, ndugu zangu wa Musoma, wangapi mtanipa kura? Musoma oye! Musoma oye! Musoma oye! Wangapi watawapa kura waheshimiwa wabunge wangu wote? Wabunge oye! Wangapi watawapa kura waheshimiwa madiwani wangu wote? Madiwani muje hapa, msimame hapa. Madiwani muwahi, muangalie waheshimiwa wapiga kura. Naomba mnyoshe mikono juu. Naomba mrudie maneno ninayoyasema. Sisi wagombea udiwani wa mkoa wa Mara, naomba mrudie kwa sauti ya haraka haraka sana. Sisi wagombea udiwani wa mkoa wa Mara tuko mbele hapa ya wananchi wa mkoa wa Mara tukiwaomba kura. Tuna matumaini makubwa watatupa kura zote, na sisi tukichaguliwa tutakuwa watumishi wao, tutatatua matatizo yao, tutasimamia fedha zinazotumwa kwenye halmashauri zetu. Mungu atusaidie. Ndugu zangu wananchi, mtawapa hawa madiwani? Ninawaomba muwape hawa madiwani. Tunatuma fedha nyingi kwenye halmashauri kutoka kwenye serikali kuu. Tunataka hizi fedha zikatumike vizuri, lakini hawa nina uwezo wa kuwadhibiti, wanatokana na CCM. Mkinichagulia wengine sitawadhibiti. Shida zenu, matatizo yenu na fedha zenu zinazotumwa zikiliwa itakuwa ni vigumu. Na ndiyo maana nimepata shida sana kwenye swala la Nyamongo sana, kwa sababu ukishafuatilia unakuta wanaohusika wengine wako humo humo. Una mara unasikia fulani katajwa. Ninawaomba ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Mara, katika majimbo yote, munirudishie hawa madiwani ambao watatekeleza ilani ya uchaguzi ambao nimemaliza kuinadi. Mnakubali wananchi wangu wa Mara? Hebu tunyoshe mikono tena. Mara mmefunika kweli Mara. Asanteni sana waheshimiwa madiwani. Mkichaguliwa mkatoe heshima kwa wananchi, mkawatumikie shida zao, lakini pia mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, mje hapa, simamieni hapo mbele. Mko wangapi wabunge wote? Haya, simamieni hapo mbele wakawaone.
Wote kama chama wafanya kazi wote, ae, chagueni CCM, Chama cha Mapinduzi. Wote kama chama wafanya biashara,
CCM oye! Tanzania oye! Waheshimiwa sana wananchi wa Musoma, wananchi wa Mara na majimbo mengine mbalimbali, ninawaomba sana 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 mkawarudishe hawa waheshimiwa wabunge, tukianzia na hapa Musoma mjini, mkaniletee ndugu Mathayo. Wangapi watampa Mathayo? Mleteni Mathayo. Lakini kwenye majimbo mengine yote mkawalete wabunge waliosimama hapa mbele. Mnyoshe mikono muwaombe kura. Mnawaona wamenyosha mikono wakiwaomba kura. Kawapeni hawa. Haya ndiyo majembe yangu yatakayonisaidia katika kutekeleza ilani ya uchaguzi na maendeleo ya mkoa wa Mara. Ndugu zangu wa Mara, mtawapa? Haya, mnyoshe mikono mtakao wapa wote. Wabunge wa CCM oye! Ilani ya CCM oye! Tanzania oye! Musoma oye! Mungu awabariki sana ndugu zangu wa Mara, kwa sababu mtatimiza malengo yenu ya kuwachagua waheshimiwa wabunge kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wabunge, mrudi. Wananchi wameshasema watawachagua sana.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Ndugu zangu, nimemaliza kufanya kazi kubwa. Hebu mlete huyo mama, naona analia sana. Haya mama, njoo, mruhusu tu. Mmoja tu huyo mama, nimemruhusu huyo. Hebu mpe maiki aseme shida yake. Mpeni maiki huko huko. Mama, ninakusikiliza, wanakuletea maiki ueleze shida yako.
Halo, halo.
Nafukuzwa, nafukuzwa, nafukuzwa kwenye mji wangu.
Mumwache mama azungumze kwanza. Zungumza tu mama. Taja jina lako.
Mimi ni Mama Katarina Makore. Nafukuzwa kwenye mji wangu eti nifukue mume wangu na mama mkwe na katoto kangu ka kisichana, nitoke kwenye mji wangu.
Mama, nisikilize basi mama. Zungumza utulie.
Aya.
Kama nikulia siungeli, kama kalie huko huko. Mimi nataka unieleze shida. Taja jina lako ukiwa umetulia.
Ni mimi Mama Katarina Makore.
Ehe, Katarina Makore, ehe.
Nanyanyaswa na mama mmoja tajiri
Ehe.
anaitwa Mama Nyirabu Mahemba.
Mama Nyirabu Mahemba, ehe.
Wamenifukuza kwenye eneo langu nifukue mume wangu na mama mkwe na katoto kangu ka kisichana.
Ndio. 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 Anayekufukuza huyo Mama Nyirabu kwa sababu gani anakufukuza?
Ananifukuza, anasema eti kijana wangu alimuuzia eneo.
Alikuuzia eneo lako ambalo wewe unakaa. Haya, nimekusikia mama. Nani hii? RPC yuko wapi? RPC yuko wapi? Mkuu wa polisi wa hapa. Muache huyo mama, muacheni huyo mama, mpisheni kabisa. Mama pita huko. Sikilizeni basi, sikuja kumaliza shida zenu zote. Wapo viongozi hapa. Mama, hebu chukua jina la nani? RPC. Chukua jina la huyo mama. Anaifukuzwa kwenye nyumba yake na tajiri mmoja anaitwa Mama Nyirabu. Anaambiwa afukue. Chukua jina lake na usimamie haki inayotokea. Chukua na alafu ulinde usalama wake asije akanyanyaswa. Hawa wengine mlio na shida nitamwachia mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa njoo hapa. Sikilizeni basi. Mkuu wa mkoa, kesho ni juma ngapi? Haya, Jumatatu. Sikilizeni bana, watu wa Musoma.
Hawa wananchi hawa wote waliopo hapa, wewe pamoja na mkuu wa wilaya, njoo hapa mkuu wa wilaya, mshughulikie shida zao, kwa sababu shida zingine mnaweza mkazishughulikia ninyi hapa hapa, haziwezi zikawa zinasubiri rais kwa ajili ya kuzishughulikia. Kwa hiyo DC, mkuu wa mkoa, mshirikiane na hizi ili hawa wote walioko hapa mkaangalie shida zao. Mmenielewa? Yule mama anaonewa na ndio maana mpaka anazimia na kuzimia hapo. Mpelekeni kwenye ambulance mara moja. Unajua dhuluma zinatesa watu. Ana issue gani? Ninyi mkae nazo. Jamani, Musoma oye! Nataka niwatambulishe mkuu wa mkoa wa Mara, ndugu Adam Malima, na mkuu wa wilaya wa Musoma unaitwa nani? Anaitwa Vincent. Nimetoa maagizo siku ya Jumatatu, nisikilizeni basi. Siku ya Jumatatu asubuhi saa 2 watakaa ofisini mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, na wataita kamati za ulinzi na usalama zote, wote wenye shida. Nimewaona ninyi wakina mama pale, nimewaona pale, na ni wengi wakina mama. Najua kuna dhuluma zingine za ardhi, kuna dhuluma zingine za mirathi na kadhalika. Wakazishughulikia hawa na wataniletea ripoti. Musoma oye! Baada ya kusema haya, ndugu zangu, wangapi watanipa kura? Bado kura ziko vile vile, si ndio? Ninawashukuru sana, asanteni sana kwa mkutano mzuri. Musoma mmefunika. Nitakuja tena siku nyingine baada ya uchaguzi. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa mapenzi makubwa mliyoonyesha katika mkutano huu.
Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli.
CCM oye! Ng'ara Magufuli ng'ara! Sasa kwa muda mchache kabla sijamruhusu mgombea kuondoka, Chege, panda jukwaani, amsha watu hawa waliokaa wasimame. Sherehe inaendelea. Asante sana mgombea, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Hey!
Siwezi kabisa kurusha mateke, wewe utafundishwa, kapakosea utarekebishwa. Chege usione kama
Hey!
Wote. Hey.
Watanzania leo tunafaidi spidi ya Magufuli sio baridi, ametimiza yote aloahidi, kurudi Ikulu tena haina budi. Wache waisome, waisome namba, wache waisome, wache waisome, waisome namba, wache waisome. Umethibitisha umma Magufuli rais ametufaa, tunaamini sera zake na wale waliopo chini yake, Mama Samia Majaliwa, awamu ya tano kweli nao sawa tu, Spika Ndugai, Jaji Mkuu, awamu ya tano kweli naona kazi tu. Baba sisi tunashukuru, wala tutolalama. Hatutaki kukufuru, taifa lende salama. Wache waisome, waisome namba, wache waisome,
Hey!
wache waisome, waisome namba, wache waisome.
DJ Sit Ready. Inakuwaje? Tuweke mkono moja juu nikuonyesheni kitu. Wote weke mkono moja juu. Twende. Aha. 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 Aha.
Nitakuja Moro,
Ila subiri kwanza
na masela.
Kama kunaendeka nijue, kama kuendeki nijue. Wapi? Kama kunaendeka nijue, kama kuendeki nijue. Wapi?
Kama mama nitakuja Moro, ila subiri kwanza mchonge na masela.
Kama kunaendeka nijue, kama kuendeki nijue. Wapi? Kama kunaendeka nijue, kama kuendeki nijue. Wapi?
Check it out.
Yeah. Tumia nguvu.
Happy people.
Kama ni gangsta au sharo. Wataruka kujimix. Kama ni gangsta au sharo.
Wataruka kujimix.
Usiogope wanga. Muda huu ni kujire. Penzi usiogope wanga. Kama yuaja unaweza kuja. Asanteni sana.
Tunaendelea na burudani, si ndio? Si ndio? Alright, time hii hapa sasa kwenye jukwaa. Piga shangwe za kutosha kwa Young Dar es Salaam. Waambie.
Authentic Records.
Yeah. Eh bana, weka ngumi namna hii kwa ajili ya miaka 5 mingine tunampa mzee wetu Magufuli.
It's like that, y'all. It's like that.
Tunaimba wote, twende wote.
Yeah.
Twende.
Tulisikia kodi kodi, watu wakaona kama utani, wapo walomwaga pochi wakisi mambo ka zamani, hamna bongo bahati mbaya, siku hizi bongo kama yami walotamani, nende Ulaya leo nawalika nyumbani, njoo uone alfajiri ya kuamkia mbugani, tushangae shangae nyani, lanchi twende Zanzibari, nashukuru atupiga.
Nilisikia kodi kodi, watu wakaona kama utani, mara wakisi mambo kaza. Hamna bongo bahati mbaya, sasa hivi bongo kama yame walotamani. Nende Ulaya leo na walika nyumbani. Twende. Alfajiri ya kuamkia mbugani, tushangae shangae nyani, lanchi twende Zanzibari. Nashukuru atupiga.